Kuna msemo unasema dunia hadaa na ulimwengu shujaa. Wengi bwana wamekuwa wakizaa mapema, wanazungumziwa vibaya, yaani unaambiwa umewahi kuzaa, unaharibu usichana wako, sijui utazeeka. Lakini kwa Kajala imekuwa tofauti. Tunaona Kajala Masanja na binti yake Paula, yaani ni kama vile mtu na shuga yake, ni kama vile mtu na rafiki yake na BFF wake. Haya yote ni matokeo ya kuzaa mapema jamani, wa dada Maya MC achome. Kajala kazaa zake mapema na binti yake huyo Paula. Leo hii anaenjoy maisha, yani tunaweza kusema kama vile umekuwa ni mtu na shoga yake. Haya yote ni matokeo ya kuzaa mapema, na tumeona sasa hivi Kajala anaitwa bibi kutoka kwa mjukuu wake Amala, ambapo amezaa na huyu binti yake Paula pamoja na Marioo. Sasa moja kati ya kapo ambazo zina trend sana mjini ni kapo ya Paula na Marioo. Inaonekana ni kapo fulani hivi ambayo ina malengo, ambayo imetulia. Hizi zote mbwembwe bwana. Mada yangu nataka nikwambie tu ya kwamba kuna raha yake kuzaa mapema, kuna faida yake ya kuzaa mapema. Unaona hapo maisha ya Kajala na mwanae Paula ni maisha fulani hivi amazing sana, anaishi kama vile ni sio kama ni mtu na shoga yake. Yani Kajala bwana akishikwa na mambo yake amebanwa, basi moja kwa moja kimbilio lake ni kwa binti yake, atamwambia, watashauriana, watafurahi. Naweza kusema ndo msiri yake. Sasa unakuta mdada anatoa mimba mapema, anasema kwamba nikizaa sasa hivi nitazeeka. Umeona matokeo ya kuzaa mapema eh? Sasa hivi mtu unakula pension hapo, una enjoy maisha hata ukiwa na mawazo unaweza ukamwambia binti yako, unaweza kumwambia kijana wako mkashauriana na maisha yakaendelea. Unaungana mimi kwa asilimia ngapi jamani? Je, kuna faida yoyote ya kuzaa mapema au hakuna faida yoyote? Mimi binafsi naona kuna faida ya kuzaa mapema. Tumeona hapo Paula na mtoto wake, lakini pia nikukumbushe kuna Mona Lisa na binti yake Sonia. Tunaona namna ambavyo anaishi yani ni watu ambao napenda sana lifestyle yao, wanaishi kama vile marafiki. Pia kuna Irene Uwoya na mtoto wake Chris hapo tunaona pia na maisha ambayo wao wanaishi ni zaidi ya mtu na rafiki yake. Sasa ukiambiwa uzae mapema, ndugu yangu, zaa dada yangu, usitoe mimba. Hiyo ndio faida ya kuzaa mapema jamani. Hii ni Yusko TV. Usisahau kutufollow, usisahau subscribe kwenye YouTube yetu. Nawapenda sana.